Karibu sana Movie Recap Swahili, na leo tunakwenda kuangalia bonge la filamu. Najua kila mtu atalifurahia. Twenzetu. Filamu inaanza na mwanafunzi mmoja anayekwenda kwa jina la Takashi, na Takashi alikuwa anaonekana kuna jambo kwamba lilikuwa linampa wasiwasi kidogo, lakini baadaye marafiki zake wakaja na kumwambia Takashi, tuondoke twenzetu home bwana. Sasa wakati wanatembea wakawa wanapiga zao stori za hapa na pale, si unajua tena wanafunzi. Sasa wakiwa njiani pia waka stop sehemu kuangalia timu yao wanayoipenda ya baseball. Sasa wakati Takashi anaangalia pale, akahisi kama kuna kitu akawa anakikumbuka ambacho kikamuingiza kwenye mawazo deep kidogo. Sasa Takashi alipofika nyumbani akawa anajaza fomu zake za kuweza kujiunga na chuo fulani hivi, kwa sababu alikuwa anakaribia kumaliza high school. Sasa akati anaendelea kufikiria aamue nini, akaona bora nikalale bwana. Ile amejitupa tu kitandani, akakumbuka kwamba kuna DVD ambazo alizikodi kwenye kibanda cha movie. Sasa inabidi akazirudishe. Sasa Takashi akachukua baiskeli yake huyo chap kwenda kurudisha zile DVD bwana. Akati yuko njiani, ghafla akawa amemgonga binti mmoja hivi, akaanguka chini na yule binti akawa ameangusha cheni yake chini. Takashi haraka akaamka na kuiokota ile cheni na kumuomba msamaha kwamba naomba unisamehe sana, ni bahati mbaya. Sasa alivyogeuka na kumwangalia yule binti, oya, huyu binti alikuwa ni mrembo kinoma sana na alikuwa anaitwa Azusa Oribe. Wote wakapigwa na butwa pale bwana, wakiwa wanaangaliana. Lakini Takashi akamwambia samahani, nisamee sana kwa kilichotokea, cheni yako hii hapa imeanguka. Azusa akachukua necklace yake bwana kwa haraka, alafu akageuka na kuanza kukimbia. Alionekana kama kuna kitu ambacho kinamzingua na yeye, ila hakuweza kukiongea. Sasa siku inayofuata Takashi akiwa shuleni, ticha wao akamwambia kwamba jamani, hii itakuwa ni likizo yenu fupi ya mwisho mkiwa wanafunzi. Mnatakiwa msome kwa juhudi kweli kweli, kwa sababu mitihani haitokuwa mirahisi. Sasa baada ya masomo kuisha, baadaye tunamuona Takashi anatoka, lakini anamuona Azusa kwa mbali. Azusa yule msichana ambaye alimgonga na baiskeli jana yake. Takashi akageuka na kuanza kumkimbilia bwana. Takashi hapo awali alikuwa hajui kwamba yeye na Azusa wanasoma shule moja. Sasa Takashi alipomsogelea Azusa, Azusa alishangaa kuona kwamba Takashi inakuwaje amemkumbuka, na jana ilikuwa ni usiku katika nguo za nyumbani. Sasa muda huo bwana Takashi akauliza unaitwa nani? Lakini inaonekana kwamba Azusa amesahau yeye ni nani bwana. Patamu hapo. Lakini Azusa alichokifanya akavuta mkono wa Takashi na kumchukua kwenda naye moja kwa moja kwenye uwanja wa kufanyia mazoezi wa baseball. Sasa Azusa akaanza kutaka kumuonyesha Takashi kwamba yeye ni mtaalamu wa kucheza baseball. Lakini bwana Takashi alikuwa hana habari na kile ambacho Azusa alikuwa anakifanya. Yeye alichokuwa anakitaka kwa Azusa ni kumjua Azusa ni nani. Kwa sababu jamaa bado alikuwa amepigwa na butwa. Akamuuliza tena unaitwa nani? Kuulizwa vile Azusa akawa amemind bwana. Akachukua kile kigogo cha kuchezea baseball akakirusha na kuondoka. Akamwacha Takashi akiwa yuko confused kweli kweli. Jamaa anasema ni nini kilichotokea? Akanasema kwamba kuna kitu ambacho nahisi ninakifahamu lakini sijui ni kitu gani. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni likizo fupi imeanza bwana, na wanafunzi wengi waliutumia muda ule kwa ajili ya kwenda tuisheni na kujisomea kwa ajili ya mitihani yao ya kumalizia shule high school kabla hawajaenda kujoin na vyuo. Takashi pamoja na marafiki zake walikuwa wana hofu kweli kweli wakati wanaanza tuisheni, kwa sababu walijua mtihani unaokuja si mchezo. Nekta ni noma sana. Sasa baada ya kutoka mle darasani, Azusa akawa amemfuata Takashi. Na Azusa alikuwa na furaha sana baada ya kuona Takashi amemkumbuka bwana. Akamchukua Takashi na wakaenda wote mpaka sehemu moja ambako kulikuwa kuna view nzuri kinoma yani. Na Takashi baada ya kufika pale akawa amejua kwamba hili eneo ni eneo ambalo Azusa anapenda sana kuja kupumzika hapa bwana. Lakini Takashi kama kawaida yake akauliza tena unaitwa nani? Azusa akakasirika akamwambia kwamba sasa hivi ni mara ya mwisho wewe kulisahau tena jina langu. Ukilisahau tena hatutaongea tena mimi na wewe. Akamwambia kwamba mimi ninaitwa Azusa. Na bana Takashi baada ya kusikia jina akamwambia kwamba aisee, jina lako ni zuri kweli kweli. Azusa naye akawa amefurahi kusikia anasifiwa tena, si unajua. Sasa jioni yake siku ile ile Takashi akamchukua Azusa na kwenda kupata chakula cha jioni pamoja. Akawa amemchukua kwenye mgahawa ambao unamilikiwa na rafiki yake bwana. Sasa Takashi akawa ameingia ndani kwenda kutafuta meza ambapo watakaa, lakini Azusa akawa amekaa nje na akiwaangalia kule ndani. Lakini bwana, baadaye Azusa akageuka na kuondoka bwana, bila kumwambia Takashi chochote. Takashi anakuja kuangalia na kuta he, kashasepa bwana. Sasa siku inayofuata baada ya kutoka tusheni, Takashi amekutana na demo mmoja hivi, na huyu demo alikuwa anaitwa Kene. Amekuja kwa ajili ya kuonana na Takashi. Akamwambia Takashi, naomba tukakae kwenye mgahawa tuongee bwana. Na lengo la Kene kwa ajili ya kumuita Takashi waongee, alikuwa anataka kumwambia how she feels. Si unajua tena. Lakini baadaye Kene akawa ameamka na kwenda zake msalani bwana. Na muda ule ameamka tu, Azusa akaja kukaa pale kwenye kile kiti. Sasa Azusa alivyokaa akamuuliza Takashi, Takashi, bado unanikumbuka? Takashi akasema ndio, nakukumbuka, wewe ni Azusa. Azusa akafurahi kweli kweli. Lakini muda huo akasema kwamba naomba unisamehe sana kuhusu ile jioni ambayo nilikutoroka, na tafadhali ninakuomba kama mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki. Lakini kwa sababu Takashi alikuwa hamjui Azusa ni nani haswa haswa, jamaa akakataa, akamwambia mimi siwezi kuwa rafiki yako. Azusa akageuka na kukimbia. Lakini muda huo Ken akawa amefika na yeye amekaa pale na Takashi. Sasa muda huo Ken ndo anajiandaa kumwambia Takashi kwamba Takashi, mimi yeye anataka kufunguka sasa kumwambia kile kilichopo moyoni mwake, anavyohisi kuhusu bwana Takashi. Takashi akaleta story pale kwamba hey, sorry, nimepata emergency mara moja, naomba niondoke haraka. Akachomoka pale na kumkimbilia Azusa bwana. Sasa akawa amekutana na Azusa na Takashi akamwomba msamaha kwa kumkataa muda ule bwana. Sasa Azusa akamwambia Takashi, hebu twenzetu huku. Wakiwa njiani, Takashi akamuomba namba ya simu, lakini Azusa akasema mimi sina simu. Baadaye akamchukua mpaka pale ambapo walipata ajali ule usiku wa baiskeli ile, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Takashi alikuwa hakumbuki chochote. Azusa akasmile kwa huzuni, yani kwa sababu jamaa alikuwa hakumbuki kile kilichotokea bwana. Sasa ilipofika kigiza, Takashi akamwambia Azusa kwamba basi twenzetu nikusindikize nyumbani kwenu, lakini Azusa akagoma bwana. Takashi akasema sasa nitakupataje? Sina namba yako, sijui unakoishi, sikufahamu vizuri, itakuwaje? Lakini Azusa akamwambia kwamba mimi ninaamini kwenye miracles, yaani anaamini kwenye miujiza. Azusa akasema kwamba kama ilipangwa mimi na wewe tuonane, basi tutaonana tena. Takashi akaona mbona hivi vitu sivielewi Lakini Azusa alikuwa ana furaha kweli kweli, akamsogelea akamchum kwenye shavu, alafu akasepa. Muda ule anaondoka, Takashi akaanza kumuita na kumwambia kwamba oya, naomba kesho kutwa basi tuonane, twende kwenye barbecue. Lakini Azusa alifurahi sana kusikia kijana anamuinvite waende kwenye barbecue. Sasa Azusa alipofika nyumbani kwao, ghafla bwana, mudi yake yote ikawa imebadilika. Imebadilika kwa sababu anakwenda kukutana na baba yake, na baba yake anamsahau, akamwacha baba yake pale na kuingia chumbani. Sasa siku ya barbecue ikawa imefika bwana, na Takashi alikuwa yuko kwenye mawazo mazito sana, anajaribu kukumbuka kitu ambacho amekisahau. Sasa muda ambao Takashi na marafiki zake wakawa wameunite pale nini, Azusa akawa ametokea, lakini kwa bahati mbaya hakuna mtu aliyemkumbuka kati ya hawa wote. Na hapa tunagundua kwamba Azusa anakuwa anasahaulika kabisa. Sasa sijajua ni kwa sababu gani wanamsahau, lakini ndio hivyo inamtokea. Lakini ghafla bwana, Takashi akawa amekumbuka jina lake, akasema Azusa. Oya, Azusa alifurahi, lakini marafiki zake na Takashi wakawa wako confused, wakamvuta Takashi na kutaka kuondoka naye. Takashi akasema hebu tulieni kwanza. Azusa mbona anasoma pamoja na sisi, tunasoma naye shule moja. Na baada ya kusikia hivyo wenzake wote wakakaa kimya. Lakini Azusa akasema kwamba mimi mbona ninasoma darasa moja pamoja na Kene. Basi wale wanafunzi wengine wakacheka bwana, wakijua kwamba Azusa anazingua tu, hawajai kumuona darasani, yani hawamkumbuki in short. We mtu hadi baba yake mzazi anamsahau. Sasa baada ya kuona vile, Azusa akaona watu wamemdharau bwana, akageuka na kuondoka pale. Sasa baada ya kuona vile, Takashi akaanza kumkimbilia Azusa bwana. Anamwambia Azusa simama, lakini Azusa hataki, amekaza mwendo ile mbaya yani. Sasa baada ya Takashi kumkaribia Azusa akamwambia kama unaondoka, kwa nini umeamua kuja sasa? Azusa akasimama, akasema kwamba ulinialika na mimi nilitamani kweli nikuone, na ndio maana niliamua kuja. Takashi akapigwa na bumbuazi pale, akasema mimi nilikualika? Nilikualika lini? Kwa nini? Tafadhali naomba unielezee unamaanisha nini na ni nini ambacho kimekuwa kikimtokea. Sasa Azusa akakubali kumwelezea ni nini ambacho kimekuwa kikimtokea. Azusa akasema akati niko grade ya 11 semester ya pili, kuna kitu cha ajabu kilinitokea kwenye maisha yangu. Azusa akasema hakuna mtu aliyenikumbuka tangia pale. Marafiki zangu, wazazi wangu, baba yangu na ndugu zangu hawajawahi kunikumbuka tena. Lakini Takashi alishtuka akasema, mbona mimi nakukumbuka? Azusa akamwambia Takashi kwamba wewe ni spesheli na ndio maana unanikumbuka hata kama wengine wananisahau. Sasa Takashi baada ya kusikia yale maneno akawa upset bwana, akasema huyu anaongea nini bwana? Takashi akageuka na kusepa bwana. Sasa siku inayofuata wakiwa wameenda tena tuisheni, Takashi ikabidi awaambie marafiki zake kwamba jamani, naomba mnisamehe sana kwa kumleta Azusa jana kwenye barbecue. Lakini wenzake wakasema wewe unaongea nini? Azusa ni nani kwanza? Sisi mbona tumkumbuke Azusa? Alikuja kufanya nini? Hatujamuona mtu anaitwa Azusa jana. Lile jambo likamfanya bwana Takashi ashtuke sana. Kwa nini hakuna mtu anayemkumbuka Azusa? Sasa baada ya kuona vile, Takashi akachukua baisikeli yake na kukimbia kwelikweli, na akarudi mpaka shuleni kwao, akaenda darasa ambalo Azusa amesema analisoma. Akaangalia kwenye daftari la mahudhurio akakuta kuna jina la Azusa bwana, na akaenda kwenye benchi akakuta kuna madaftari yameandikwa jina la Azusa. Lakini muda huo ticha akawa ameingia mle darasani na kumuuliza Takashi, kwa nini umeingia humu? Takashi hakupoteza muda akamuuliza ticha kwamba ticha, kuna mwanafunzi anaitwa Azusa humu darasani mwako? Ticha akasema hapana, hakujawahi kuwa na mwanafunzi anayeitwa Azusa hapa shuleni hata siku moja. Oya, Takashi akawa amechanganyikiwa zaidi, na muda huo sasa ikabidi apambane kwenda kumtafuta Azusa bwana, na mpaka jioni kigiza akawa bado hajampata Azusa. Baadaye akawa amemkuta Azusa amekaa peke yake darajani, ametulia, yuko kimya. Akamwambia Azusa, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekufanyia na kukupotezea, lakini naomba uniambie kwa nini watu wanakusahau? Azusa akasema kwamba kifo pamoja na uhai ni mipango tu, na hakuna mtu anayeweza kucontrol kifo au kuishi. Akacheka kwa sauti kwelikweli, huku akiwa na huzuni kinoma usoni kwake. Akasema sijui kwa nini watu wananisahau kwa haraka kiasi hiko. Takashi akamwambia Azusa, Azusa usijali, mimi sitokusahau na nitakukumbuka milele. Akamkumbatia pale, na Azusa alijisikia raha kwelikweli, akafurahi kuona angalau sasa amepata mtu ambaye hatomsahau. Siku inayofuata Takashi akiwa tusheni akaamua kuandika jina la Azusa kwenye daftari lake, na kwenye kila peji ya notebook yake akawa ameandika jina Azusa ili asisahau hata kidogo. Lakini pia upande wa pili Azusa naye akatumia muda wake kuvolunteer kwenye vituo vya kulelea wazee. Hata hivyo wazee na wenyewe walikuwa hawamkumbuki bwana. Hise. Sasa bwana, siku moja Azusa akamchukua Takashi wakaenda zao kwenye duka la kukodisha DVD zile. Na wakawa wanatafuta DVD ya movie ambayo wanaweza wakaangalia pamoja wakaenjoy. Na baadaye wakatoka na kwenda kwenye ile viewing point ambapo Azusa amekuwa anapenda kwenda. Wakawa wanacheza pale, wana zile bubble guns, yani vile vidude ambavyo vinatoatoa nini bubbles. Sasa bwana Takashi akaamua asimsahau tena Azusa na asisahau moment yoyote ambayo amekuwa akispend yeye na Azusa. Basi akaanza kurekodi bwana, akawa anarekodi kila moment, yani kila scenario, chochote kinachotokea. Wakawa wamespend ile likizo vizuri kweli, yani wakawa wamespend pamoja karibu muda wote, wanacheza, wanafurahi. Na siku moja wakaamua hadi kuvaa uniform za shule, na kama kawaida yake jamaa akawa anarekodi. Na siku ile akaanza kuwaza, inakuwaje mwanamke mzuri, mrembo, binti kama huyu anasahaurika kiasi hiki? Inakuwaje watu wanamsahau? Siku moja sasa wakawa wameenda kwenye rooftop ya shule yao pale, wakawa wamekaa juu kabisa, na Azusa akatoa bandage yenye maua maua akambandika Takashi na kumwambia Takashi kwamba usiitoe tena hii, ninajua usipoitoa utakuwa unanikumbuka kila siku. Na siku inayofuata Takashi akaamua kwenda kule ambako Azusa amekuwa akijitolea kwa wazee kule, na akamkuta Azusa akiwa na furaha kweli kweli, na aliwasaidia kweli wazee pale bwana. Sasa jioni ile Takashi akaamua kumkaribisha Azusa nyumbani kwao kwa ajili ya kupata chakula pamoja. Sasa siku ile baada ya chakula, Takashi, Azusa pamoja na dada yake na Takashi wakawa wanachezea fireworks pamoja. Sasa baadaye Takashi akatoka na kwenda kuchukua fireworks nyingine ndani, na dada yake akawa anamwambia Azusa, nitafurahi sana kama wewe na ndugu yangu kaka yangu mtaanza kudate. Azusa akapigwa na bumbuazi pale, akaelewi nini aongee bwana. Sasa baadaye Takashi baada ya kurudi dada yake akaonyesha picha bwana, na kwenye ile picha kulionyesha kwamba Azusa ashawahi kuja nyumbani kwa kina Takashi, lakini hakuna mtu aliyekuwa anakumbuka kwamba Azusa ni girlfriend wa Takashi. Sasa Muda ule wakati wanarudi sasa, Takashi akamwambia Azusa kwamba atahakikisha kwamba familia yake haitomsahau. Lakini jamaa akawa anakumbuka birthday ya Azusa na kumwambia kwamba wewe ni wangu na sitokusahau milele bwana. Baada ya kusikia maneno yale, Azusa akafurahi kweli kweli. Akamlukia na kumkumbatia bwana Takashi. Na baada ya hapo Azusa akamwambia, tafadhali naomba usije ukasahau promises ambazo umenipatia. Na baada ya hapo wakachumiana bwana. Sasa Takashi alivyorudi nyumbani akafungua friji akatoa cookies na akamuuliza dada yake, dada, hivi hizi cookies zimetoka wapi? Dada yake akamwambia sikumbuki. Sasa Takashi akachukua na kuingia nayo chumbani kwake bwana. Akachukua simu yake na kuanza kuangalia. Alivyoangalia kwenye simu yake akagundua kwamba hizi cookies walizinunua yeye na mpenzi wake Azusa bwana. Na hapo ndio akakumbuka kwamba kumbe. Sasa moment ile ikaonyesha kwamba Takashi kumbe na yeye huwa anamsahau Azusa. Bwana we, usiku ule Takashi akaamua asilale hata kidogo ili asimsahau Azusa bwana. Asubuhi Takashi alikuwa amechoka kweli kweli, lakini akaamua kwenda tuisheni kama kawaida. Sasa kuna kitu kiwa kimemshtua sana jamaa alivyofungua notebook yake, na kwenye hiyo notebook yake kila page ilikuwa imeandikwa jina Azusa, na amesahau kabisa kwamba yeye ndiye aliyeandika kwamba Azusa Azusa, na lengo lake lilikuwa ni kwamba asimsahau Azusa. Lakini muda huo alarm ya simu yake ikagonga pale kikirrrr, na kuonyesha kwamba alikuwa anakumbushwa na simu yake kwamba saa 12 kamili anatakiwa aende kuonana na Azusa kwenye station kule. Lakini kwa bahati mbaya Takashi alikuwa amesahau hadi sura ya Azusa bwana. Sasa akaamua kuchukua simu yake na kutoa picha na videos ambazo alikuwa amepiga na Azusa na kuanza kumtafuta alipofika pale station. Bahati nzuri akawa amekutana na Azusa, wakatoka hapo na kwenda kwenye mgahawa kwa ajili ya date. Sasa wakiwa wamekaa pale, Azusa akamuuliza Takashi, plani ya birthday ya Azusa itakuwaje? Na Azusa alikuwa anajua kabisa kwamba Takashi atakuwa bado anakumbuka. Kumbuka Takashi alimwambia kwamba atahakikisha anakumbuka hata birthday yake bwana. Oya, patamu hapo. Kwa bahati mbaya kijana wetu Takashi akatuangusha bwana. Alisahau kabisa bwana, na Azusa hakufurahia. Sasa siku inayofuata Azusa akawa ameenda kwenye kile kituo cha wazee bwana. Sasa mzee mmoja akawa ametengeneza samaki fulani hivi wa makaratasi, akampa samaki wawili Azusa. Alimpa wa pinki pamoja na wa blue, akamwambia mmoja kati ya hawa inatakiwa umpe mtu spesheli wa maisha yako. Na Azusa alifurahi kweli kweli kupokea ile zawadi kutoka kwa wale wazee bwana. Sasa akati anajiandaa kwenda nyumbani, kuna mmoja volunteers ambao walikuwa wanafanya kazi pale na yeye kama yeye alivyokuwa na volunteer, alishangaa sana kumuona Azusa. Alimuona kama ni mtu ambaye hajawahi kumuona pale hata siku moja. Muda huo huo kuna mzee naye akawa ameingia pale ambaye anampendaga kweli Azusa, lakini naye alikuwa amemsahau kabisa Azusa. Lile jambo lilimfanya Azusa awe na huzuni kweli kweli kuona watu wanamsahau haraka kiasi kile. Sasa siku ile ile pia Takashi naye akawa amesahau kwamba alikuwa anatakiwa kuonana na Azusa pale kwenye station ya treni pale. Lakini Kenei naye akawa amekuja pale tuisheni na akaconfess feelings zake kwamba anampenda bwana Takashi. Au jamaa alikuwa na raha jamani, mbona si wengine hatupendwi hivyo? Lakini Takashi akamkataa bwana. Da, ili jamaa fala. Akamwambia hapana, mimi kuna mtu ambaye ninampenda kweli kweli. Lakini kilichomshangaza sana Takashi mwenyewe kwamba alikuwa anampenda mtu lakini amemsahau huyo mtu anayempenda. Can you imagine? Sasa siku ile binti yetu alikuwa amesubiri kweli kweli pale station na Takashi hakuja kabisa, na baadaye akaona bora aende nyumbani kwa kina Takashi kwenda kumkabidhi ile zawadi aliyopewa na yule mzee. Sasa baada ya kufika kule akakutana na dada yake Takashi, lakini kwa bahati mbaya dada yake Takashi alimsahau kabisa Azusa, lakini akamwambia usiondoke, subiri Takashi atakuja. Sasa Azusa alivyoenda chumbani kwa Takashi alishangaa kwelikweli, kwa sababu kuta za chumbani kwa Takashi zilikuwa zimejaa picha za Azusa pamoja na notes. Yani jamaa alikuwa ameandika na kubandika picha kibao zinazomuhusu binti yetu yani. Na Azusa akawa amegundua kwamba Takashi anafanya kila namna ili asimsahau Azusa bwana. Baada ya kuona vile, Azusa akalia kweli kweli. Kilichomliza ni kuona jamaa anaweka effort kubwa sana ili asimuumize Azusa. Kwamba akimsahau Azusa anaumia. Sasa lile jambo lilimuumiza sana Azusa kuona kwamba kuna mwanaume anayejali kiasi kile. Sasa Azusa akaamua kufanya maamuzi magumu. Akatoa picha na notes zote ukutani.
Kwa Takashi ili asiendelee kumtesa kijana wa watu. Na baadaye sasa Takashi alivyorudi nyumbani kwao, Azusa alikuwa ameshaondoka na picha zote ukutani na notes zile zilikuwa zimebanduliwa. Lakini Takashi akawa ameshtukia ile bandage aliyokuwa amejibandika mkononi mwake. Lakini ile bandage na yenyewe ilikuwa imeshachoka bwana, na jamaa amesahau kwa nini ilikuwepo pale mkononi mwake. Akaibandua pale na kuitupa. Sasa siku inayofuata Azusa alivyorudi nyumbani kwao, akashangaa kuona wanahama, na roho ilimuuma sana kwa sababu baba yake alikuwa anafanya kazi kwa juhudi kweli kweli, lakini pia walikuwa wanadaiwa madeni mengi. Lakini hata hivyo baba yake hajawahi ku give up. Sasa Azusa alivyoenda kwenye kile kituo cha wazee, akamfuata yule mzee aliyekuwa anampenda kweli na kumuaga. Akamwambia kwamba leo ni siku yetu ya mwisho mimi na wewe kuonana kwa sababu familia yangu inahama. Na yule mzee akaamua kumhadisia Azusa story ya mkewe ambaye mkewe amekuwa na tatizo la kusahau sahau. Akamwambia kwamba ninampenda sana mke wangu hata kama ananisahau, lakini time ambayo mimi na yeye tumespend pamoja haitokuja kufutika kichwani mwangu hata kama ananisahau. Maneno yale yakamfanya Azusa akumbuke kitu cha muhimu sana kichwani mwake. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni siku ya shule, likizo imeshaisha na Takashi akawa amerudi shuleni kama kawaida na wanafunzi wenzie na marafiki zake. Sasa wenzake wakamwambia kwamba aandae picha mbalimbali za matukio ambayo walifanya wakati wa likizo. Basi Takashi akata anaondoka, akapitia kwenye baseball pale kuangalia kama kawaida yake na akarudi nyumbani bwana. Sasa alivyorudi nyumbani, Takashi akawa anaandaa zile picha ambazo marafiki zake wamemwambia aziandae. Sasa akati anapitia zile folders kwenye kompyuta yake, akashangaa kuona folder moja limeandikwa Azusa. Akalifungua, akaona ametengeneza documentary inayomuhusu msichana mmoja anaitwa Azusa. Ndani ya ile video ilionyesha kwamba Azusa na Takashi walikuwa wana date tangia wako darasa la pili. Oya, kumbe wanajuana kwa muda mrefu kwelikweli. Na ndani ya ile folder kulikuwa kunaonesha memories nyingi sana za hawa wawili. Lakini pia akaona folder jingine, na hilo folder lilikuwa limeandikwa birthday ya Azusa ambayo ilikuwa ni Septemba 1. Kwenye hiyo video inaonekana Takashi akiwa amempa Azusa necklace. Kama mnakumbuka, hiyo necklace ndo ile ambayo Azusa alikuwa anaivaa kila wakati, na ndio maana siku ile alivyomgonga ile necklace hiyo hiyo ilianguka chini na Takashi akaiokota na kumkabidhi Azusa. Na kwenye zile video ilionyesha kwamba Takashi na Azusa walikubaliana kwamba kuna sehemu wataenda tena mwakani. Ile sehemu ambayo mwaka uliopita walisherehekea birthday ya Azusa. Taratibu Takashi akaanza kukumbuka kila kitu. Lakini kabla hajakaa vizuri, ghafla simu yake ikapiga kelele bwana, alarm. Na kuangalia ilikuwa inamkumbusha kwamba ilikuwa ni siku, yani birthday ya nani? Ya Azusa. Oya, baada ya kukumbuka hivyo, jamaa akachukua baiskeli yake na kuanza kukimbia kuelekea ile sehemu ambayo walikubaliana last year kwamba wataonana tena mwaka huu kusherehekea birthday ya nani? Ya mpenzi wake. Oya, kumbe Azusa alikuwa ameshafika pale mapema kweli kabla hawajaondoka yeye na familia yake. Na lengo lake la yeye Azusa kuja pale lilikuwa ni kwamba anajua Takashi amemsahau, na sasa ilikuwa ni wakati wa yeye na Takashi kusahauliana na kuachana. Yani in short ni ku let it go. Lakini pia at the same time upande wa pili nyumbani kwa kina Akash, video ilikuwa inaendelea kuplay, na kwenye ile video Azusa akawa anaongea kwa huzuni sana huku analia, machozi yanamtoka kwamba hiyo itakuwa ni mara yake ya mwisho yeye kumkumbusha Takashi yeye ni nani. Na tunaona kabisa kwamba binti alikuwa amevunjika moyo kinoma kwa sababu Takashi anamsahau kila wakati. Hata kama Takashi alipromise kwamba atamkumbuka milele, hatomsahau. Na kwenye ile video inaonyesha kwamba Takashi alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kumsahau Azusa kabla ya mtu mwingine yeyote. Sasa kijana wetu Takashi akiwa njiani na baiskeli yake anaichapa mwendo kweli na anaimba bwana, Azusa Azusa, hataki kusahau. Unakumbuka wakati tuko wadogo tukitumwa dukani inabidi uimbe, Mama amenituma nikanunue unga viroba viwili, chenji inayobaki nati ya mfukoni. Sasa jamaa alivyofika pale, Azusa alikuwa ameshakaa muda mrefu na sasa Azusa ameondoka. Lakini akati Takashi anafika, Azusa alimuona Takashi. Sasa baada ya Azusa kuamua kumfuata Takashi, akaamua kusimama pembeni aone kama Takashi atamsubiri. Muda ukawa umeenda kweli kweli mpaka kiza kikawa kimeingia, lakini Takashi hakuondoka. Akawa amekaa pale akaendelea kuimba ule wimbo bwana kwamba Azusa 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 Azusa. Baada ya muda mrefu wa kusubiri, ghafla Azusa akatokea bwana. Lakini kwa bahati mbaya Takashi alikuwa amemsahau Azusa. Lakini muda ule Azusa akajifanya yeye sio Azusa, akajifanya kwamba ametumwa na Azusa ili amletee ujumbe Takashi. Akamwambia kwamba Azusa ameniambia hatofanikiwa kuja leo. Takashi aliumia kweli, akijilaumu kwa nini amekuwa akimsahau Azusa. Akaanza kulia na kumuomba huyu aliyetumwa na Azusa kwamba tafadhali naomba unisaidie nimuone Azusa. Lakini Azusa alivyoona vile na yeye akaumizwa, akanazuia machozi yasimtoke. Akamwambia Takashi kwamba namshukuru Mungu sana nilikufahamu na asante sana kwa kila kitu. Azusa akageuka na kuanza kuondoka bwana. Sasa baada ya kusikia yale maneno, Takashi machozi akiwa amemjaa, akawa yuko confused kweli kweli. Kwa nini huyu ambaye ametumwa na Azusa ananiambia kwamba anashukuru sana kwa kunifahamu na mimi kuwa karibu na yeye? Lakini at the same moment simu yake ikawa imeanguka na cover la nyuma likawa limetoka bwana. Akawa ameona picha ambayo ilikuwa imebandikwa nyuma ya simu yake akiwa yeye na Azusa bwana. At the same time akawa amegundua kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa anaongea naye sasa hivi ndiye Azusa. Oya, jamaa akachomoka akaanza kukimbia kumfuata bwana. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshapotea. Jamaa alikalia kweli yani. Akaanza kujilaumu kweli kweli. Lakini Takashi akaanza kukimbia huku akiita kila sehemu, Azusa, Azusa, huku anakimbia anamtafuta kila kona. Kusema kweli haikuwa bahati yake, na Takashi hakufanikiwa kuonana na Azusa. Na mwishowe filamu yetu inamalizika ikionyesha maneno ambayo yanasema kwamba promise, hutonisahau. Oya, kama umefanikiwa kufika mpaka hapa mwisho, asante sana, asante sana, asante sana. Na ninakuomba uandike hapo chini kwenye comment kwamba oya, ninakubali kinoma noma, au vipi? Lakini usisahau kulike kwenye video hii. Pia ninakuomba usubscribe kwenye channel yetu kwa sababu 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Oya, ninawapenda ile kinoma noma.